Naitwa Alpha au unaweza kuniita Justice Plumbing Service. Mimi ni mtaalamu wa mambo ya maji kwenye majengo mbalimbali. Na leo niko hapa nataka tuzungumzie kesi moja inayohusu leakage. Leakage ni matokeo ya ni hali ya maji kuvuja kwenye ukuta. Wakati bomba zimekuwa zimepitishwa kwenye ukuta, lakini mtu ukitumia baadaye unakuta ukuta wote umeloa. Inasababishwa na vitu vingi, lakini mojawapo ni umakini wa fundi. Fundi kama asipokuwa makini kwenye kufanya kazi yake, haijalishi quality ya material ni kiasi gani, inasababisha pia leakage. Lakini tatizo lingine ni ubora wa material. Sasa zamani tulikuwa tunatumia bomba za galvanize ama tunasema bomba za chuma, ndio zilikuwa zinatumika sana kwenye plumbing za majengo. Lakini kutokana na teknolojia kukua, siku hizi kuna mabadiliko makubwa sana ya material. Tunatumia bomba za plastiki siku hizi. Kwa hiyo kuna IPS na PPR. Kama unavyoona hapo, ngoja nikuoneshe. Hii hapa ni bomba ya PPR ambayo hii tunatumia kufiksi kwenye nyumba kwa kutumia umeme. Yaani tunapasha moto then tunafiksi kwenye ukuta. Na pia kuna hizi bomba za tunaita IPS. Hizi sasa ndo zimekuwa mbadala wa bomba zile za chuma tulizokuwa tunatumia zamani. Lakini sasa ili upate bomba au ili kazi yako iwe nzuri kwa kutumia hizi bomba, lazima utumie bomba original. Bomba original utazijuaje? Kwa mfano kama unavyoona hapa, hizi hapa. Hii hapa ni bomba fake. Ni IPS lakini ni bomba fake. Wenyewe wanaita IPS tu lakini bomba fake. Original IPS inakuwa ni hii. Tofauti yake ni kwamba check hii thickness yake. Hii thickness yake, thickness ya IPS original ni nene. Alafu hata rangi yake ni nyekundu kabisa. Lakini hii fake ambayo pia wanaita watu wa IPS ina rangi kwanza ndani ya maki yake ni nyembamba. Halafu hata rangi yake inakuwa kama ya kahawia fulani. Kwa hiyo sasa tofauti yake ni kwamba kwenye ufanyaji kazi. Kwa mfano kama hii fake unapoipiga trade, hizi trade zake zinakuwa nyembamba sana. Kwa hiyo ukifunga fitting, kama maji yako yanakuwa na pressure kwenye nyumba, baada ya muda hizi ndani zake zinaachia. Hizi fitting zinaachia, zinachomoka pop. Kwa hiyo inatengeneza leakage kwenye nyumba. Lakini pia life span yake ni ndogo sana. Baada ya muda mfupi hizi zinaoza. Kwa hiyo maana yake utakuta baada ya miaka fulani utakuta nyumba kwamba itabidi ufanye renovation ya upya. So na kwa uzuri wa bomba original, IPS original. IPS original ni kwamba unapopiga trade ile trade zake zinakuwa bado zinakuwa ngumu. Yaani zinakuwa kama za chuma kabisa. Kwa hiyo ukifunga fitting haijalishi kwamba unatumia maji yana pressure kiasi gani. Kwa hiyo inadumu bila shida yoyote. Lakini hivyo vifaa, ubora wa vifaa tu kama nilivyosema mwanzo hautoshi. Ubora wa vifaa peke yake hautoshi. Lakini lazima fundi uwe na umakini fulani. Yaani kwamba unapokaa kwenye kazi fundi lazima utulie, ufanye kazi yako kwa ubora unaotakiwa. Kwa sababu sisi tunafanya kazi zetu sisi kwa ubora. Ndio maana kazi yetu sisi kwa watu ambao tumefanya nao sisi kazi zetu wanaelewa hiki sisi tunachokizungumza. Wakati mwingine unaweza ukasema labda mafundi ni gari. Hapana. Unajenga nyumba ya hela nyingi sana. Ujenzi uwe mara moja tu. Kujenga kila mara wakati mwingine itakuondolea shida, itakuletea shida. Unapotarajia kujenga, labda nikushauri kitu kimoja. Sababu sisi ya kuelezea vitu vingi hivi ili ujifunze kwenye ujenzi ni kwamba ukitarajia kujenga au kama una nyumba yako unajenga bado hujafika kwenye mifumo ya maji, ili ututafute, ili usije ukasumbuka na kazi zako, kwa sababu mahali pengi nyumba nyingi tunakwenda sisi tunaitwa kuja kufumua, mara unakuta nyumba inavuja, mara inafanya nini. Sasa hii inakuwa ni gharama. Sisi tunapatikana Dar es Salaam bwana, ofisi yetu iko Kimara Korogwe, lakini pia tunapatikana, tunafanya kazi mikoa yote Tanzania. Tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram tunatumia Justice Plumbing underscore service, lakini tuna YouTube channel yetu, unaweza ukatutafuta kwenye kasearch kwenye YouTube channel yetu, search jina la Justice Plumbing Service. Tusaidie kulike, tusaidie kushare kwa watu wengine waweze kupata hii elimu, lakini pia usiache kusubscribe. Si tukituma tukiposti kitu chochote una wewe kwako unapata notification, so unajifunza. Tunaamini kwamba elimu haina mwisho. Karibu bwana, sisi tupo wakati wote na tutakuhudumia vizuri sana, hutajutia uamuzi wako kufanya kazi na sisi. Asante sana.